Waqala taala, na Mwenyezi Mungu amesema, an akhiru min al-a'dai al-maghrur, wale wa mwisho katika maadui walioghurika na ulimwengu. Huyu ni mmoja aliyesema, lakini ni wengi walioghurika na ulimwengu huyasema maneno haya, la utiyanna malan wa walada. Watu wakishakupewa mali na watoto huwa ni fitna kubwa sana. Katika Uislamu kulikuwa na maadui aina tatu. Kulikuwa na Abu Jahal. Abu Jahal akiondoka ameondoka kwisha tu, lakini angalia ile sura uliosoma juzi kwenye Burda, Suratul Mudaththir, aambiwa qum faandhir wa rabbaka fatahhir waruza fahjur wala tamnun tastahir walirabbika fasbir faidha nuqira fi naqur fadhalika. Sasa pale kwazungumzwa maadui wawili, kuna Abu Lahab kisha kuna na Abu Jahal. Hawa ni maadui kweli kweli, lakini adui mkubwa ni yupi? Fadharni waman khalaqtu wahida wajaaltu lahu malan mamduda. Yule Walid bin Mughira alikuwa na nini? Alikuwa na mali, alikuwa na watoto. Sasa yale ikawa kiburi chake ni kikubwa zaidi. Abu Jahal mtoto wake ni mmoja, na huyo mmoja pia alisilimu akawa ni henchman wa Mtume. Abu Lahab alikwisha, lakini yule Mwenyezi Mungu fadharni, nimniatiani mimi huyo, waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamdud wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida. Kalla, tena emphatic no, hakuna chochote. Sasa ndio huyu ambayo kwamba leo twamsoma ni kwamba ni mtu ambaye kwamba alighurika na ulimwengu. La utayana malan wa, yani fil akhirah, uona na akhira itakuwa vile vile. Uona atakuwa nao watoto na atakuwa na mali kwamba haya haiwezekani. Kuna watu hapa hapa walikuwa hivi hapa hapa ndani ya mtaa huu. Kuna mmoja akiitwa bwana mdogo na nini, kibri chake kilizi alipokuja kurithi alisema barazani, mimi umaskini hata kwa jeti haunifuati. Yako wapi mali yake? Kwisha. La utayana malan wa walada, yani fil akhirah. Fakadhabahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamkanusha. Watawaadahu, akampa waadi kwamba bil adhabi. Wa anzala bihi, na akamteremshia. Waqala taala an akhar minhum, na mwingine akasema wala in rajatu ila rabbi, sio naam, wala in ruji'tu, nikiregeshwa mimi. Aona kuna kuregeshwa, kuna cha kuregeshwa. Inna li indahu lalhusna, mimi nitafanya mazuri. Ukisha kufika wewe Mungu akishakumwa yaudhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani, akishakukuwekea mkono kuisha. Fandhur rahimakallah Yataka uangalie Mungu alokurehemu, bi ayi shay'in wasafa Allahu, kwa kitu gani Mwenyezi Mungu amewasifu ahbabahu, wale zipenzi zako, wa auliyaahu wa bughadhaahu, na watesi wako, wa aadaahu, na maadui zako. Fi bi ayi alfariqaini iktadaita, wewe utafuata upi katika hawa? Watashabahat kuntu, ataka wewe ujishabihishe na wao. Fa inna man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Watu ni kuangalia watu wakisawa kwa wafuata, kama warada, kama ilivyopokewa. Wakad tabayyana laka, imekubainikia wewe, an malaikatillahi, malaika wa Mwenyezi Mungu, wa anbiyahu, na mitume, wa ibadahu salihina, na waja wema, annahum kanu mulazimina, walikijilazimisha lisalihi lamal, kufanya amali zilizosilihi, wa mujanibina lisayiati, na kuja kuepuka maovu, wa zalal, na mambo mabaya, maal khofi, na huku wao wana khofu min Allahi walwajal, wa anna al-a'daa kanu ala dhiddi min dhalika, maadui walikuwa kinyume min dhalika ala al-isyani, kwa kufanya kwa kuasi, wa tarki al-ihsani, na kuwata wema, maalghururi, kwa kughurika, wal amni, na aman, na kujiaminisha, min makrillah. Watamanna ala Allahi, yataka ufanye tamani kwa Mwenyezi Mungu. Fakhtar linafsika, yataka utague nafsi yako, suhbat fariqaini, mapote mawili. Watashabaha bihim fil a'mali, yataka ushabihishane nao kwa zile amali mzuri. Wal awsafi, na sifa, takun mahum insha Allah, waweza kuwa na wewe apendapo Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasuluhu alam.